Guys, Shiru wa Stewart ameweza kuachilia maneno ama information ambayo inahusu watoto wa Betty Bayo. You know, Shiru wa Stewart alikuwa beshte ya Betty Bayo ambao waliishi na yeye for the rest of like 10 years. In fact, wakati Betty Bayo alikuwa ameenda UK walikuwa wanaishi na Shiru wa Stewart. Nataka msikize this side of the story. Hii ni mbaya because ameexpose information ya ndani, yani kutoka ndani ya nyumba. Listen to this video.
Hi guys, najua saizi kuna watoto wameona video yangu tu hivi wako busy hapa typing, typing, relax. Muda uko na mwingi, utaandika hiyo comment yako baadaye, yeah? So guys, nimekaa hapa nikakumbuka I have been a foster mom in the UK for more than 5 years, yeah? And during those 5 years nimekaa na watoto wanne, yeah? Four different kids. And before you become a foster mom, first of all unafanyanga a lot of training because they have to train you on how to live with those kids, unafunzwa
Wacha niwakumbushe hapa because hiyo jina inakaa ngumu kwenu. Foster parent inamaanisha kukaa na watoto ambao sio wako but unawalea kama wewe as a parent sasa.
Tabia za watoi, unafunzwa basically unafunzwa everything, even how to read their minds. You learn a lot. Unafanyanga hizo courses all the time, all the time to refresh and to remind yourself, because kama kuna mtoto anaweza fanya ufungwe kwa hapa UK ni mtoto wa mtu, yeah. So you don't joke around with people's kids. Now, within the 5 years I was doing fostering, hao watoi saa zingine wanakuanga wametolewa because of so many reasons, yeah. Mzazi anaweza kukua maybe walikuwa wanakunywa ama maybe they are not financially stable for so many reasons, eh? Mtoto anatolewa, unaletewa wewe akuwe under your care so that you can look after that child. But that one does not mean that huyo mtoto ametolewa kwa biological family completely. No, kuna zile schedule ya kwenda kumuona kuna the biological family, like parent and grandparent and aunties and uncles. So they plan for you when you be dropping the child ndio aende akameet up na watu wao. So during these meetings zinakwanga ni supervised. So kunakuwa na social workers, and then at the end of the meetings and everything, of course social workers ata pick up few things nini nini zenye ameambiwa, and then later on she will come and she will discuss those things with you. So saa zingine unakuta, most of the time unakuta mzazi, the biological parent to the child, maybe ali pick up some behavior, a new behavior yenye huyu mtoi alikuwa anafanya yenye hakufurahia, so ana point some behaviors. Mind you, huyo mzazi ameshindwa kukaa na hawa watoto wake, mi ndio namkalia na hawa watoto wake, but ana pick some behavior zenye hazikumfurahisha, and saa zingine unashindwa, "Ah, enyewe hii kazi ni ngumu, hii kazi ni ngumu, kukaa na mtoto wa mtu kazi."
So mahali Shiru wa Stewart anaendelea, anajaribu kuleta hii situation ya Tash Gitau na Kanyari hapa, the situation. So lazima hata wewe uanze kufikia read the minds, but usikize the story.
Ni ngumu, ni ngumu sana. And guys, guess what? Singeacha, singeacha. Do you know why? It's because I used to get paid. Hao ndio walikuwa banki yangu. That's all I was doing. And remember, I started in when? Since 2016 to around 2021, hapo ndio niliacha. But within those years when I was doing it, hata ningeambiwa aje, of course nilikuwa na comply because hawa watoto, they used to be my bank. That was the only way I was earning my living. So singeacha hata niambiwe aje, singeacha.
Kuwakumbusha, at that particular specific time Betty Bayo na yeye alikuwa UK anafanya hizi kazi pia ili aweze kupata doo ya kurudi pale Kenya kulea watoto. Sijui kama mnaelewa. You are not getting this information? Okay.
But what am I trying to say? Najaribu kusema kukaa na mtoto wa mtu ni hard, ni hard na ni stress na kuavoid hiyo vitu zote, Hata kama watoto ni bank, you know what? Tumemtrust na hao watoi for the last 7 months. Now within the 7 months, we cannot trust you with them again because what you do, the gap between watoto Na biological family. And when I say biological family, I mean the biological dad, which is Kanyari, and the biological grandmother, which is Betty's mom, biological aunties, which is Betty's sisters and brothers. They don't talk to those kids because of what you have told them. You've managed to manipulate those kids in a way that they don't even want to see their biological parent. Hawataki, and they want nothing to do with them. They don't even want to talk to them. And what changed? Because when Betty was alive, they used to talk to them. They used to go and see their biological father. And Tash, you and I, you know, you've manipulated those kids. You know some things I could even hear you telling them, and I could question why. Why would you tell a child such kind of thing? You know very well there's an incident happened when the kids stayed with me here in the UK, whereby the grandmother called them and I don't want to go there. I don't want to go there. What I'm saying is, kukaa na watoto wenyewe ni difficult.
You know, Shiru wa Stewart, kama unatupatia information tafadhali tupatie information yote, wacha kuweka information chini ya mattress. Ati unaenda kutuambia ati shosho yao alikuwa amepiga simu wakati hao watoto walikuwa UK and Tash Gitau alikuwa amewafunza msikuwe mkichukua simu ya shosho, shosho akipiga simu msichukue. What kind of parenting is that? Huyu chiwawa hata yeye, huyu chiwawa anajaribu kukick away the biological parents, the biological family inataka kupushiwa aside. Tash anataka kubaki yeye ni yeye Mungu wa hawa watoto. That is not okay. That is what we call deep manipulation. In fact, kama huko na information, this is what we call deep manipulation, ambapo unaweza kuambia watoto msikuwe mkichukua simu ya nani, msikuwe hata nani akiwapigia msikuwe mkipick, hata muwa block. Hiyo ni kaa kuwa devil yourself. But Tash Gitau hataki kusikia hii maneno. Tash Gitau anajifanya oh, sympathy sympathy, kumbe ni saitani kiundu funny. Ni ngumu kuelewa. Sikiza.
And with the other mama wa Texas, having a reason kusema ati Betty hakuwa close to her family, na kama angekuwa close to her family, mbona alituma mtoto wake kwangu hapa US badala amtume kwa nini kwa wazazi wake? Like, it's a matter of common sense. Huyu mwanamke wewe, it's just a common sense. Mama ya Betty alikuwa live in, so angeletewa mtoto aje akae na mtoto akiwa live in. Sister yake sasa ndio alikuwa anajenga mansion yake Kenya, na alikuwa busy na shift zake anyway. Na tena yeye hakuwa na mtoto na alikuwa almost kama mgeni huko America. Wewe as a friend ndio ulikuwa the easiest way kukaa na huyo mtoto because hata wewe mwenyewe uko na mtoto mdogo. So the only option was huyu mtoto akuja basi akae na wewe, and because you are her friend, I mean, why not? Why not? But sasa that one cannot give you a reason kusema ati oh, hata Betty hakuwa na trust hao watu wao, angekuwa na wa trust angepeleka huo mtoto kwao. It's common sense. Na wanda nilisema wewe unalalanga na side moja kama panga. Mukoma na mweno metafanga, because tell me why you cannot reason that way.
Ati analala na side moja kaa panga. Jesus. Shiru wa Stewart, surely. Unaweza ambianisha watu hivyo surely? Ati analala na side moja kama panga. Ai. Hiyo nayo
Wewe tu ndio ulikuwa the solution. You are a friend na uko na mtoto mdogo, ukipeleka huu shule, hata mwingine unaweza kumpeleka shule. Eh? Ule mwingine ako busy, hana mtoto, ni mgeni, mwingine ako live in. But that one does not mean that the connection. Sasa Betty hakuwa na good connection na familia yao, yet Betty alikuwa ameandikisha mamake vitu kama zote, properties zote kama next of kin, next of kin, na kama hataki mama yake.
Jesus. Hapa tumejua siri moja. Watu wamekuwa wakizunguka kwa internet na pang'ang'a nyingi, pang'ang'a ukaya makinothio. Munazunguka huku na pang'ang'a nyingi mkituambia, oh, you know Betty Bayo alikuwa ameandika next of kin Kama Tash. Oh, sasa ndio nashikanisha. So wakati ID ya mama ya Betty Bayo iliweza kuitishwa, ilikuwa because alikuwa ameandikishwa kila kitu as next of kin. So hiyo ID ilikuwa inahitajika ili aweze kuzikwa, atolewe pale KU. I get it. So Tash Gitau ulijifanya hiyo ID imepotea ili uweze kubadilisha ile next of kin kwa zile property zote, ndiyo maana hujatoka Kenya. Ah, ah. Ha. Salale. Watu wangu sasa mmeanza kushikanisha the real information. So Tash Gitau hajatoka because anagojea kutransfer all the properties, na ndio maana aliweza kuiba ID card. Sahii hapa ndipo Shiro wa Stewart umetuchanua, umetuchanua. You have done a great job. Hapo naye umetuchanua because hatukuwa na information. Kuna information ilikuwa ishaanza kupotea potea. This is information tena niliweza kurelease ile time ya after mazishi, but mi nilikuja nikasahau some of this information, but Shiro wa Stewart anakumbuka hii that next of kin kwa hizi mashamba zote sio watoto wa Betty Bayo. Ni mama ya Betty Bayo ameandikwa. You should know this. Wadau, enyewe tumekuwa tumedanganywa for quite a long because hatuko tunajua this.
Mama, uko na kasoro, uko na kasoro. I'm telling you. In fact, we need to kuchunguza kama you also struggling in your marriage, because if this is kind of a reasoning that you reason, we really need to help you out. Kama uko na problem, inua mkono, tutakuchanua men. Now, I'm so angry, by the way. I'm so angry because you are a woman. Na wewe ndio unashikilia mwanaume ukijua tu huyu mwanaume hata wewe mwenyewe humjui vizuri. Okay, najua alikuwa anakuja kulala kwako after her, whatever it is, anakuja anakaa kwako, anaogea kwako, but that one does not mean that
Oh, so that is the relationship between ule farmer wa Texas na Tash Gitau. Na ndio maana huyo mama wa Texas huanga anavuruga vuruga maneno. Is it because they slept together with Tash? Wakati Tash alikuwa pale America akiwa dereva wa kiroli. So they used to sleep together. Na huyo mama anakaa psycho.
You know that man. Saa zingine mwanaume hata mwenye unakaa naye kwa nyumba kama husband, you think you know them but you don't know them. Tabia zenyewe zinakwambia this is a red flag, this is a dangerous, lakini you don't want to see that. You don't want to see that. So I normally say wewe ni problem kubwa. And the other thing is, na hiyo kitu by the hiyo kitu kwanza ndio ilinikasirisha of everything. Uliambia watoto au watoto wasiongee na watoto wangu, eh? Ni nini ilikuwa inakuuma, by the way? Because you people, you have a problem. You and your brown skin guy, nyi mko na shida ama mnapendana na musemi. You two, you have a
Nimeanza kushikanisha. Wadau, sijui kama mnajua huyo mama wa Texas. My editor, tafadhali waekee ka video huyo mama wa Texas ili waweze kujua ni nani. Mwingine anajifanya farmer pale Amerika, venye anajua kulisha sijui makuku, sijui ku farming, lakini stori zake zote zinakuanga all over. Oh, Tash is a good guy. Tash is a this and this. Alafu anaongea hiyo kizungu ya kufungia mapua. Umo kahaha. Unatuongelesha kizungu ya kufunga mapua na umetoka Kenya majuzi. Unaenda ni wale watu wanaendanga ugenini dakika 2 wanakia I don't do this and this. Do you guys do this and this and back at home? We do not do this and this because we are Americans, quote in quote. Malingo mingi na hakuna venye unakaa. Na kwanza anakaa short wire huyo mama wa Texas, anakaa short wire kuongea ukweli, but ako all over anajaribingi kucontrol Tash Gitau because Tash alikuwa analala huko wakati alikuwa truck driver, so they are lovers, quote in quote. Si niliwaambia chihuahua kanakuwa kapoko fulani, yani kanatokanga from this particular thing kanaenda to the next one.
From this one thing. But kama kuna kitu tumeweza kunotice, this is very important, that Tash Gitau uliweza kupoteza ID ya shosho, quote in quote, ili uweze kutransfer properties. Na shosho wakati alikujanga live kwa live ya Shiro wa Oakland, aliweza kuexpose hizi vitu. Alisema huu mwanaume alimtumia because walikuwa wameongea after mazishi watakuja wakuwe na a meeting ili waweze kudiscuss venye watoto watakaa na venye watoto wataishi, which was a good thing. But Tash Gitau after mazishi alicut off kila mtu, ndio akaanza kulipa mavacation. Sasa unajua hiyo jioni kulikuwa na party after party, ambao wale mainvestor wa serikali walikuwa na dinyania hapo kwa gari hapo nje, and the manager of the estate ni yeye aliweza kuachilia information akasema this indeed was happening, but manager alikatazwa kuweka video online. In fact alifosiwa kudelete by the government officials, quote in quote. Akaambiwa ukiweka hii maisha yako itakuwa ngumu kuliko venye unajua wewe, tutafanya wewe ufilisike. Yani walimtishia kaa nonsense. Watu kaa kina Shiro wa GP wao wanakuwa wasaliti because immediately nao walionyeshwa huku hakuna place yenu, nao waliishia hata hawakuwahi toa information kwa pub, walienda wakaenda. My guys, na by the way Shiro wa GP mwache utiaji, mko na upuzi. Hii kazi ya kushinda mkinipigia simu hiyo inaniudhi. Bwana umenitaja kwa video. Kwani ulikuwa unataka ufanyiwe nini? Tutakutaja kaa unakufa ukufe. My guy amenichokesha na hizi masimu. Ah, why did you mention us in the video? Please tutoe kwa hiyo video. Shiro wa GP na manager wako wa unugu. Kai haha. That is so useless. Ashinda, nitoe kwa hiyo video. Mimi sitaki kukua kwa hiyo. Unaniambia kaa nani? Unajua chenye ulifanyanga last year on December 13th. Na nitaishi kuisema December 13, you know what you did. Na kama unataka tufufue hiyo file, tutaifufua. Hiyo lazima nikuambie. Kama unataka tufufue hiyo file because evidence inakuanga imelala hivi, endelea kunisumbua. Continue, endelea, jaribu, nitumie message ingine moja tu, moja tu enye mnapenda kunitumia. You will see fire. Kenya mzima itaanza kuwaka hivi na ni wewe utakuwa wa kwanza kuchomeka. That is personal. That is very personal. Acha turudi kwa hii story before ni evaporate.
Pendana na msemi, you too, you have a problem. Like mpaka mnaingiza mpaka hizo deal. Do you know guys, mpaka watoto wangu walikuwa wamekatazwa kabisa kuongea na watoto wangu. Walikuwa wamefungiwa kabisa. Do not. And you guys, you know how the closeness that Sky na Dani walikuwa na watoto wangu. You guys, you created a gap, including my kids as well. Na ni huo mwanamke ako nini, ako Texas. Can you imagine? Wakiwa na huyo brown skin. Anyway, to cut the long story short, so that short.
By the way, niko na sorry. Because mimi na wewe tunakosana, mbona uingishe watoto wetu kwa hii vurugu? Mbona ati mimi nikikosana na wewe lazima bwana yako, bibi yako, shosho yako, guka yako wasikue wakiongeleshana ile side because wao wako kwa mix. Usiwahi ingisha watoto kwa mix zenu. Hii inakuwa ubrari. Ningetumia good example of wamama wawili ninaonanga wakibehave as mature people online. Kuna dem anaitangwa Jackie Matubia, anakuanga actress, na kuna dem mwingine anaitangwa Millicent Chebet ama Milly Chebby. Wakati Milly Chebby na Jackie Matubia waliweza kukosana na walikuanga mabeshte ambao wanajiitanga sisters for a long time, watoto wao hawakuwahi kosana. Watoto wao waliishi kutembeleana kama kawaida.
Jackie anakuja anachukua mtoto wa Milly Chebby, wanaenda na yeye, hata kaa haongeleshani, wamenunania hivi na Milly Chebby. Milly Chebby anaenda anachukua mtoto wa Jackie Matubia anamleta huku. So watoto waliishi vizuri until saa majuzi majuzi wakaacha kukasirikiana sana, wakaanza zile za hi, alafu ni ile hi ati hi, alafu wanaingia kwa gari. Muone kishetani ya mwanaume unaniambia hi kani, akiwa amefunga kioo, but in real sense watoto hawakuwahi kosana, hata kaa kuna hiyo hi ya kupretend ati hi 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 guys, alafu anaingia kwa gari, anatingiza shingo kaa imeshikwa na nini, supu ya mwarobaini inatingizika kaa tractor. You get it? Ni mambo huanga inafanyika, it happens really surely, but usiingize watoto kwa mix yenu. Sasa Tash Gitau anaichukulia personally, ana block watoto wasiongee na watoto wasijua akina nani watu. Hizo boundary unashinda ukicreate ni za upuzi, because 5 years down the line utakuja kurealize that ulifanya one of the most stupidest decision ever.
A long story short, so that I can also give you time to comment, is kesho ndio anyway the judgment we are waiting. But the thing is, watoto sasa warudishwe kwa biological family, right?
Today being on a Friday, leo ndio Kanyari wako kwa koti, na hii video tumeifanya saa 1 na dakika 22. So ikifika saa 9 jioni nitakuja hapa niwapatie update in this particular same channel, na unapoikosa leo, kesho asubuhi mapema. See you guys in the next.